Sasa bwana Ayubu yeye ashajua tayari kwamba kumbe Sheikh Abdallah hakumkusudia mufti, lakini katika madai yake sasa akasema hivi, dhana yake hakudhania kabisa kwamba Sheikh Abdallah alikuwa hamkusudii mufti. Wallahi wa billahi wa tallahi, mimi dhana yangu ilikuwa iko huku na huku na huku.
Abdallah Humedi amezungumza masala haya. Dhana yangu, jamaa yeye ananiambia kakurupuka, lakini sijakurupuka kwa sababu ni mambo ya kimitandao. Dhana yangu, pamoja na kwamba niliona kwamba hapa mbona kwazungumzwa watu wawili, mimi sikudhania kwamba ili neno ni la mtu mmoja tu kutoka mwanzo mpaka mwisho, ila yule mwenye mtandao akaamua tu ampachike mufti katikati. Sikudhania hivyo. Dhana yangu, na ndiyo dhana pia yapita katika sehemu hii, dhana yangu nimeona kwamba huyu Abdallah Humedi amemsema mufti, alafu huyu mwenye mtandao mbele kule akapachika mtu mwingine, kwa sababu mmezoea kutukana masharifu, mmezoea kutukana mashehe. Ndiyo dhana yangu ilipopita huko kwamba hapo mbona azungumzia watu wawili, sikuwaza kabisa, wallahi wa billahi wa tallahi, sikuwaza kabisa kwamba huyu alikuwa mzungumzia mtu mmoja ambaye ni sharifu huko Mombasa, ila tu mwenye mtandao kafanya khiana, akamtumbukiza mufti kutoka na muktadha wa sasa.
Tosha hapo kwanza. Huyo ndo bwana Ayubu Kibwengo, huyo asiyekuwa na akili. Sasa kumbe yeye dhana yangu, wallahi wa billahi wa tallahi. Sasa wataka mtu nani akuhurumia hapa? Si hatukuhurumii bana. Wewe waleta upumbavu kwenye dhana zako bana. Wamtukana Sheikh Abdallah kumbe kwa sababu ya dhana ulizokuwa nazo, alafu eti dhana yake ni ya kweli. Sasa nataka niwaulize nyinyi, maana ameniambia mimi nikijijibu chenye joto kinatafuta dume ambalo dume ni yeye, kwa hiyo ajitambua yeye mbwa dume. Sasa kijijibwa chenye joto ni kipi kati ya mimi na yeye? Ikiwa twaenda kwa mradi anaotaka yeye, kwamba kijijibwa chenye joto ni kipi kama sio bwana Ayubu aliyekurupuka huko mitandaoni kwa sababu ya kupenda kubwabwaja babwaja kwenye mtandao, kasikika huko ili asifiwe na mufti kwamba kumbe kuna mtetezi wangu hapo Pongwe. Wala mufti hakuzingatii kamwe, ajua kwamba we huna adabu, kwa sababu anayekusikiliza yeyote mwenye akili ajua kabisa huyu jamaa hamnazo huyu, ambaye unadhania unajenga dhana alafu watukana. Basi huzijui ayat, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Lakini yeye hajuti bana. Hapa ilikuwa anatakiwa ajute, aseme bana, ndugu zangu, mimi nataraja, atubu ila Allah wa astaghfirullah, na Sheikh Abdallah mimi namuomba msamaha, nilikutukana bure, kumbe ukumkusudia mufti. Alafu sasa kama nataka mapambano mengine aanze mapya kwamba nakupambana wewe kwa sababu umemtukana yule Jaafar, sio mufti. Lakini mpaka sasa msimamo wake kwamba Sheikh Abdallah amemtukana mufti. Tunafahamiana? Kadhiba wazuran. Bwana Ayubu, humuogopi Mola wako wewe? Hivi hujui kwamba kuna siku ya hisabu? We Ayubu, hujui kwamba kuna siku ya hisabu, yaumu taghabun? Hivi utamwambia nini Sheikh Abdallah utakaposimama mbele ya Mola wako kwa vile ulivyomchafua mitandaoni huko na kumchochea na kutaka kumchochea kwa watu au kumchonganisha kwa watu kwamba bana ametukana kadha na kadha, mpaka channel nyingine zikaamka na joto wamweka Sheikh Abdallah na matusi kwamba amemtukana mufti kwa sababu ya maneno ya kichaa huyu mwenda wazimu. Humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala wewe? Basi huna akili. Maki ananiambia huna akili, basi Ayubu huna akili? Hufikirii jambo la Mola wako wewe? Humuogopi Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa hapa amethibitisha kuwa Sheikh Abdallah hajamtukana mufti. Simesikia? Ashathibitisha kwamba Sheikh Abdallah kumbe hakumtukana mufti, ni dhana yake. Baada ya kuona mufti kawekwa pale picha yake na Sheikh Abdallah anaongea, na yeye akakurupuka mbio mbio. Sasa basi kwa uadilifu ilikuwa Ayubu uje useme hivi kama mimi nilivyosema hapa kwamba channel, baadhi ya channel wamuogope Mola wao, wasio wanachanganya maelezo ambayo mtu kazungumziwa huyu akamweka huyu ikiwa hastahiki kuwekwa pale. Na kuna wengine wanastahiki kubandikiwa kwamba kile kilichozungumzwa hapa kinastahiki hapa, lakini kuna wengine hawastahiki. Tunafahamiana, tunaelewana anachokizungumza. Sasa mufti hakustahiki kuwekwa kwenye maneno ya Sheikh Abdallah, sababu kwanza Sheikh Abdallah hakumkusudia yeye, lakini mufti pia hakustahiki kuwekwa pale.
Kwa eti Sheikh Abdallah amradi mufti kwa maneno makali kama yale, kwa sababu kila mmoja ana maneno yake ya kuambiwa. Hata watoto wako una namna ya uslubu. Kuna mtoto wamkazia kutokana na tabia zake, huyu wamwambia hivi, huyu akikosea wamwambia hivi. Watu wanatofautiana manzila zao na nafasi zao na heshima zao, lakini nilikuwa nakusudia kwamba kila watu wana lugha za kuambiwa. Kwa mfano, anavyonasihiwa kiongozi mtawala, rais mathalan, akiteleza, sivyo kama anavyonasihiwa raia. Tunafahamiana? Rais anaweza kuzungumza maneno akateleza, lakini kuna watu wa kumnasihi na kumfuata na kumueleza. Kadhalika wale wanaosaidiana, mfano na rais, kuna maneno ya kuambia, lakini si kila mtu aambiwa lugha hiyo. Lakini kuna watu ni mafedhuli, wajeuri, waambiwa maneno mfano wa haya. Kwa hiyo usitake kumchonganisha Sheikh Abdallah na mufti kwa dhulma na uadui kwa sababu ya kutafuta kiki kwa mufti. Hii ni dhulma na utakuja kukutana nayo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Mimi ninachokitetea hapa, Sheikh Abdallah hakumkusudia mufti. Wewe Ayubu umemdhulumu. Kwa nini umemtukana kuwa ni chizi, kichaa, mwenda wazimu, hana akili? Hali ya kuwa ushajua kwamba kumbe ni dhana hizo. Watumia akili wewe kweli? Sasa hii ndio tabia ya Bwana Ayubu Kibwengo, muijue kwamba ni mtu ni fedhuli, chafu wa ulimi, chafu wa tabia, kadhalika hachungi heshima ya yeyote. Lakini pia inatakiwa muogope Mola wake katika mazungumzo, usiwaweke watu wasiohusika. Kamsema yule, utaona hapa atakuja kuwasema mpaka tuwapongwe hapa. Baadhi ya watu wapongwe mtamsikiliza inshallah. Anazungumza, akianza kuzungumza anachupa mipaka. Yani ana sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Sisemi kwamba ni mnafiki, ila ana sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Idha khasama fajar, anapohusumiana na watu hufanya uovu akapituka mipaka. Ndo Ayubu huyu. Wewe waminyana na mimi, kwa nini usinitukane mimi peke yangu? Mbona waingiza wasiokuwemo? Hivi waonaje na mimi nikiwa nakaa hapa naanza kuwasema mashehe zako kwamba shekhe fulani wa sehemu fulani hapo kadha wa kadha wa kadha, shekhe fulani kadha wa kadha wa kadha, mbona mimi nadili nawe peke yako? Hivi ufikiri kwamba wewe huwezi kushinda kwenye jambo hili? Wewe waingiza wasiokuwemo bana. Atawataja watu hapa, utasikia hapa. Atakuja kuwatukana watu wapongwe hapa na kuwadhalilisha jamaa zake wapongwe, anakuja kuwadhalilisha hapa, mtamsikia insha Allah, kwa sababu ya uadui na chuki aliyokuwa nayo. Lakini miongoni mwa madai yake ya uongo ambayo tumeshayaeleza kwamba eti mimi nilimtia fitina kule mjini akakatiwa mshahara. Sio mimi. Wao walikata mshahara baada ya kuona we ni muongo, umewadanganya kwamba na wanafunzi si wangapi, si na waumini wangapi. Baadaye wakaona kumbe jamaa muongo baada ya kufuatilia. Sasa mimi nikapata habari kwamba huyu bwana huyu hana cha dini wala nini, yeye atafuta tonge tu. Kwa hiyo wakamkatia mshahara. Sasa akadai kwamba mimi nienda huko mjini nikamkatia mshahara, amezipata hizo. Kwa hiyo atakana hapo nimkatie. Mimi pale pale msikiti huo hapo natamani wamzuie asizungumze, kwa sababu hata hizo spika pia ikifika minasaba yake anazichukua za msikiti, asipokuwa na haya huyu achukua nani za msikiti, aenda kutangazia mambo yake ya ovyo ovyo, na wanawake wakacheza singeli mbele yake, wamevaa suruali, sio hivyo? Wamevaa suruali wakatika hapo, na akawafurahia kwamba tunaona wanawake wa Kisimatui wamekuja hapa wanatufurahisha kadha wa kadha. Si ameyasema kwenye kampeni zake bana, au anadhani kwamba hatukuyasikia? Na yeye amedai, angalia alivyokuwa na akili mbovu, badala ya kutabarra nayo na kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, akasema mimi nilipoingia kwenye hizo siasa na kampeni nilijua kwamba hayo yapo, nilijua kwamba hayo yapo, hayakwepeki. Yani anakusudia hivyo kwamba hayawezi kukwepeka, lakini shida yangu uongozi. La haula wala quwwata illa billah. Shekhe mzima, yani wewe watoka huko kwenye singeli, kinywa hicho hicho chaenda kuwaswalisha watu alhamdulillahi rabbil alamin, huna haya. Kinywa hicho hicho kinachotoa matusi ya nguoni, hicho hicho chaenda kuwaswalishia watu na kusomesha darasa. Basi wewe ni mtu wa vipi wewe? Shekhe wa vipi wewe? Hufai kumfundisha hata mwanao, achilia mbali madrasa. Mwanao pia hufai kumfundisha, kwa vile ulivyokuwa mtovu wa adabu wewe Bwana Ayub. Kwa sababu sasa wajazau sayyi'atin sayyi'atun mithluha, malipo ya ubaya ni ubaya mfano wake. Ukileta ubaya sitakulipa mfano wake, lakini tutakuzungumza kwa haki na uadilifu.
Hata kama utapituka mipaka ukatusema kwa dhulma na uadui. Sitazungumza uadilifu. Na maneno yangu ninayozungumza mimi na data. Asiye kafikiri na kurupuka kwamba namsingizia. Siwezi kumsingizia mimi. Kwanza sina maslahi ya kumsingizia kwamba nimchafue huko mtandaoni kama anavyofanya yeye kunisingizia mimi. Mimi siwezi kumsingizia. Ninachokizungumza na kuwa nishakidhibiti na nina uhakika nacho. Maana katika mambo anayodanganya watu kwamba kuna baadhi ya masalafi wanamfuata, anamwambia kongota hapo hapo. Hapo hapo tandika, eti masalafi wamamfuata Ayubu akamwambia hivyo. Mimi najua kwamba huo ni urongo. Ni uongo. Tunafahamiana. Lakini mimi hapa kuna watu katika mrengo wake wananifuata na wananipa habari kuhusu yeye, baadhi yao katika mrengo wake na baadhi yao tuko nao sisi, wananiambia huyu ana kadha wa kadha. Sasa wewe unachambua habari kwamba hii huwezi kuisema pale kwa sababu haya ni mambo shakhsia. Lau kama Ayubu ungeamua kumchambua ile shakhsia yake alivyo, tara ajab al-ujab. Lakini sisi mambo ya binafsi hatuyataki, hatuna mpango nayo. Lakini watu watakwambia habari zake mpaka utashangaa. Lakini sasa sisi tunachukua zilizothibiti na zile zinataallaq na dini, kwamba huu ni uharibifu wa dini, ndio tunayazungumza, wala hatuwezi kudhulumu, kwa sababu mimi najua haya ninayazungumza nitaenda kusimamishwa mbele ya Mola wangu Allah. Nikikudhulumu ya Ayubu, pamoja na chuki iliyokuwa nayo, nikikudhulumu walau kalima, nitaenda kuulizwa. Na mimi lau kama ningezungumza hapa nikakuta kweli kumbe nilichokizungumza si kweli kuhusu wewe, wallahi mimi nitakuja kutaraja hapa mbele yenu katika muhadhara kama huu. Nitazungumza kwamba pale niliteleza, habari hizi hazikuwa kweli, nitasema hivyo. Na tunafanya sana hayo. Siwezi kukusingizia bwana Ayubu, na namuomba Allah niepushe na hilo. Lakini wewe ni mrongo, mtu unaundaunda habari. Oh, mara mke wake analia, nasikia kuna mke wake mmoja analia kwa sababu ninavyomkongota mume wake. Sasa kuhusu nini wewe? Maneno ya uongo kabisa. Analeta maneno ya uongo kwenye muhadhara, asahau kama yuko msikitini tena kwenye kibula hapo. Katika maneno yake mengine ana maneno huyu bwana. Kisha miongoni mwa madai yake aliyoyadai bwana Ayubu, ambaye ameufanya msikiti wake kuwa ni holi la matangazo, maana siku akifika munasaba wa kuzungumza ndo aenda pale. Likishaisha hapa watapita kama wiki moja mbili tatu ataswali, lakini ikisha munasaba hivi tunaozungumza ndio atakuwa anaenda pale. Ikisha atafunga msikiti ndio ataondoka. Kuna baadhi ya waumini walifika hatua mpaka wanaswali nje ya msikiti. Malijua hilo nyinyi? Nikisema baadhi hata kama ni mmoja aenda pale aswali, kavumilia wewe, mwisho akaona upuuzi huu, akaja akaanza kuswalia hapa Zainab. Tunao hao kwa sababu wanapenda dini yao, waliona mtu sahihi, sasa kaswali pale, kuna msikiti karibu yangu. Mwisho wameona ya nini bana upuuzi huu, kila mtu akaondoka na ufunguo wa msikiti, kauacha msikiti kama gofu. Wakaachana nao msikiti huo kwa sababu ya upuuzi wake. Jamaa mpuuzi sana yule na dini. Ayubu anapuuza dini sana, wala si mtu wa dini kabisa. Mpuuzi mmoja mtaani huyo ameamua kuvaa joho na kilemba cha dini, kadhiba wazuran waftira. Sasa anadai kwamba mimi nimemsingizia maspika kuyafungua. Ameyafungua na alienda kuyafanyia kampeni. Miajue hayo watu wa Pongwe na kadhalika watu wanaotusikiliza. Ayubu sio mtu wa dini wala hana ni haya. Na yeye anasema kabisa wazi, hakuna mtu wa kunizuia wala wewe jamaa huwezi kuninyamazisha. Maneno kama hayo alikuwa akisema kaka yake Yusufu Diwani. Yaani wewe kinini sijui kinini anahitaje? Kiporojisti, anaita porojisti. Kiporojisti cha Pongwe, uninyamazishe mimi. Leo yuko wapi? Muulizeni habari zake, kitu gani kinyume. Wewe nenda Ayubu, maki umepanga kwenda safari kwa Yusufu Diwani. Hebu nenda kaka naye kwa siri muulize, kwani kaka yangu bwana Yusufu Diwani kitu gani kilikufanya unyamaze na moto uliokuwa nao? Kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa na moto kama yule. Afadhali huyu alikuwa anachemka kweli kweli, yeye na kijana wake Hussein bin Diwani. Allah waongoze na tuongoze sote. Moto kweli kweli, matusi. Kwa kwenye video anachukua kijisanamu fulani cha kuchukiza chukiza hivi, anakicheza cheza pale, eti mimi ndo naongea pale. Lakini nikajua huu ni moto wa kifutu na ni nguvu ya soda, itaisha hapa hapa biidhnillah. Haki haijaikizana batil, isipokuwa haki itashinda. Na wewe Ayubu nakwambia tutakwenda, mimi sitokuacha biidhnillah mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atapoleta fath. Ukiendelea nitaendelea, wa in udtum udna, mkirudia tutarudia mpaka kieleweke biidhnillah. Sasa wewe Sema hivyo hivyo. Mimi ninyamazishwe na wewe, mtu wakuja, mtu kadha, ulikuwa unakula vicheche huko sina nini, wazungumza hiyo kitukana. Mimi siwezi kukutukana hivyo, lakini mimi najua biidhnillah tutakwenda. Kuna mzee mmoja hapo katikati ana maneno ya Kiswahili wanasema kweli yashinda mwisho. Kweli yashinda mwisho. Kama ulivyonyamaza kwenye kadhia ile ya uluullah ukafeli ukakimbia mpaka ukafunga msikiti, na hili utafeli biidhnillah. Na pointi yetu ya msingi ni kwamba kwa nini umemtukana Sheikh Abdallah Humeidi kwa kumsingizia eti amemtukana mufti? Usiletee habari ya Lailatul Qadr, Lailatul Maulid, ukafanya kwamba ndio farasi wa mapambano. Sisi hatuko kwenye maudhui hiyo. Hiyo maudhui ilipita baada ya wewe kumtukana Sheikh Abdallah Humeidi. Lau kama ungezungumzia hayo tu, wala singekugusa. Mimi lengo langu ni kumtakasa Sheikh Abdallah Humeidi na yale uliyomsingizia. Sasa hayo ni katika madai yake. Halafu katika anayodai yeye, anadai kwamba kuna grupu fulani mwaka jana ilikuwa inaitwa hoja ya kisufi na hoja ya kisalafi. Le grupu lilifanya mjadala mimi na Yusuf Diwani, tukajadiliana sana kwa muda mrefu, lakini wallahi Yusuf Diwani alishindwa kuthibitisha hujaji, na watu wengi waliokuwa mle ni watu wa Kongo wanalithibitisha hilo kwamba Yusuf Diwani hana hoja katika hilo. Sio yeye tu, hata yeyote mwenye msimamo kama ule wa kwamba Allah yuko pasi na mahala hawezi kuwa na hoja, kwa sababu hana aya wala hadithi wala kauli za salaf, zaidi ya kuundaunda maneno, kuchukua maneno ya wanachuoni ambao wengine wamepinda na wengine katika Ahlus-Sunnah wal Jamaa lakini waliteleza. Na niliyasema mwanzo kabisa, oh, na wafedhesha wanachuoni kadha na kadha, lakini yako wapi leo? Mwisho wa yote Yusuf Diwani alikimbia. Sasa pale grupu linaanzishwa, wakati mjadala unataka kuanza, aliungwa huyu bwana Ayubu Kibwengo, akaambiwa na Yusuf Diwani, karibu Sheikh Muhammad mzee, akasema asante. Eti katika madai yake anadai kwamba yeye hajui kama aliungwa, lakini sema maneno yake maajabu. Unajua ukiwa muongo bana, Waarabu wanasema idha kunta kadhiban fakun dhakiran, ukiwa wewe ni muongo kumbuka, kuwa na kumbukumbu. Huko atudanganya kwamba mimi grupu hilo sikujua kama nimo kabisa, lakini hata juzi nilivyozungumza ndo akaanza kupekua kwenye simu yake na magrupu kama 70 ndo akaliona lile grupu. Ah, bana Ayubu atudanganya huyu. Afa sema wallahi wa billahi sikufuatilia ule mjadala, nilikuwa na mambo yangu kabisa. Uongo. Labda nimfundishe kwamba yeye hajui kutumia simu yake, anadai kwamba hayo magrupu anataka mtafute mtu amfutie magrupu, yeye hawezi kufuta. Ndio maana hajui hiyo simu, pia anataka tudanganye na sisi tunaoijua. Zile simu ukituma message kwenye group au voice, baada ya muda ukibonyeza sehemu unaona watu wote walioitazama message yako au kuisoma message yako au kusikiliza sauti yako, na inakuonyesha tiki za blue, wote waliosikiliza wanakuja orodha yao pale. Katika watu walikuwa wafuatiliaji na wanasikiliza ni Ayubu huyo. Amesikiliza hoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sio yeye tu, hakuna mtu hata mmoja aliyekuwa kwenye grupu lile, na magrupu yalikuwa mawili, kwa sababu la kwanza lilijaa watu 1025, si ndio hivyo? 1025 wakawa wanajaa, akileft mtu anaingizwa mtu mwingine haraka haraka, likajaa, wakaomba grupu lingine likaundwa, likabeba watu kama 500. Na kwa hiyo habari za huko, akawa kuna admini mmoja anahamisha taarifa za huko anazipeleka huko, na watu wote walikuwa active. Ukituma sauti watu wako tayari washasikiliza wote kwenye group. Yeye hata kutudanganya leo kwamba mimi sijafuatilia tena, hapa mbele ya msikiti asipokuwa na haya huyu bwana. Ndio maana nawaambia huyu jamaa hamuogopi Mola wake. Ndio maana hata matusi anayozungumza msikitini, kejeli, ufedhuli na ujeuri, kwa sababu hana hofu na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kujigonga gonga kwenye maneno.
Akadanganya watu, oh, Yusuf Diwani kwenye grupu pia akauliza maswala yake. Mimi sijui, asema mimi nilikuwepo katika ile grupu. Sasa sijui aliniunga nani, lakini katika kutafuta tafuta jana kiukweli wa Mungu nikaliona ile grupu pia, hoja ya kisufi na hoja sijui ya kisalafu sijui ni kiwahabi, kitu kama hicho nikaliona. Mimi katika simu yangu na magrupu karibia 70. Katika hii simu na magrupu huenda hata 70 nadhani inawezekana yafika. Mpaka sasa nataka nimtafute mtu sasa aanze kunifutia yale magrupu yote yatoke, baki hata magrupu 4 tu. Mimi na magrupu karibia hayo 70. Na magrupu mengi sana bwana jamani. Kuna magrupu mengine mimi hata sijui pia. Yaani sijui ananiunga ni nani na sijui pia kama nimo katika ile group. Na asema mimi nilicomment nikamwambia asante sana nilivyoungwa. Yawezekanika mimi nikaingia lakini wala sijasoma ile jina la group. Karibu bwana, akasema asante, mimi nikaendelea mambo yangu. Na wallahi wa billahi wa tallahi niko katika huu msikiti. Mimi sijapatiliza mada zenu, yani hata kidogo.
Na nilikuwa busy na mambo yangu kweli kweli, ila alikuwa najua, lakini sikutafakari sana kwamba hizo hoja zenu zipo katika grupu hilo. Sikutafakari kabisa kwamba hizo hoja zenu, mjadala yenu zipo katika grupu hilo.
Hivi kweli mtu kama huyu anafaa kulingania dini? Muongo kama huyu. Eti muongo kama huyu anafaa kusimama kulingania dini? Basi usiingie kwenye hizo siasa ulizoingia ukakaa huko huko. Allah akatosheleza na shari zako. Yaani uongo wa wazi kabisa kwamba wallahi wa billahi sikufuatilia. Hapo hapo anasema na nilijua. Yaani ajikadhibisha yeye mwenyewe afajisadikisha kwamba nilijua lakini sikujua kama kwenye grupu hilo. Ah, bwana Ayubu mbona muongo kiasi hicho? Yeye alijua kwamba mjadala unaendelea na akajua kwamba tunajadiliana, na ajua mimi na kuongezea ajua kwamba ni grupu hilo na amefuatilia, kwa sababu mimi nilikuwa nikibonyeza pale wanaosikiliza wana grupu wote wasikiliza wote, na Ayubu akiwemo, kwa sababu namba yake mimi nilikuwa sijui. Namba yake nimekuja kuipata baada ya kuwa kuna akhi mmoja kwa akinitumia audio zake siku moja, akanipigia screenshot kwenye grupu lake akitutukana sisi kwamba hawa kadha wa kadha wa kadha, akanitumia screenshot, ndio nikaona namba yake ya 247 sijui, ndio nikajua alipokaribishwa tu akaja pale kwenye group akacomment asante sana. Kwa hiyo alikuwa ni mfuatiliaji mzuri, na ndio maana yale maswali ya kike yale akampelekea nani huyu Yusufu Diwani ili aniulize anigagamize, na Yusufu Diwani akazungumza kabisa, mtu asiye akatuambia maswali ya kike, kwa sababu ajua kama nitamwambia hivyo, kwa sababu sishamwambia huyu kwamba ni maswali ya kike siyajibu, na yeye akaweka tahadhari kwamba nisije nikasema maswali ya kike, akauliza yale yale maswali, na yako kwenye YouTube tumeyarekodi sisi, mihadhara yetu yote na mjadala tulioifanya yote iko YouTube. Ukiingia leo ikhwa washaiweka, Allah wabarik. Kwa hiyo mtu anaweza akapata faida kule tulivyojadiliana na Yusufu Diwani, Allah akamwangusha Yusufu Diwani kwa mjadala ule. Sasa huyu bwana kuja kuleta uongo wa wazi bwana kwamba wallahi wa billahi sikufuatilia, muongo, afu adanganya mbele ya watu. Tatizo Ayubu apenda ubishi na ataka ashinde, hajui kwamba hili jambo la dini sio la siasa. Hapa Ayubu huwezi kushinda. Sisi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala athibitishe hoja zetu dhidi yako, na Allah subhanahu wa ta'ala aliangaze jambo lako, watu wakuone kwamba wewe ni minal kadhibin. Sasa wewe unashindana na haki, usije ukafikia washindana na mimi unavyoniita kierere, si kadha na kadha, hivi na hivi. Hayo hayatakusaidia. Na mimi hayo naliwaza nayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimtukanwa bwana majnunu wasdujir kadhabun, akatukana kwamba kadhibun, kwamba ni muongo, kadhabun ni muongo, ametukana kwamba ni sahirun majnun, shairun majnun. Wala haya hanipi sababu mimi. Nikikusikiliza kwanza naanza kucheka yale matusi yako, lakini pia nakuhurumia kwamba siku ya kiyama utakuja kusema nini kwa maneno kama haya usiporudi nyuma. Allah kuongoze, wa illa Allah tuepushe na shari zako na tutosheleze na shari zako bwana wewe.
Lakini sijui kwa yeye Sheikh Yusuf Diwani, lakini nina imani katika hoja alizokuwepo nazo hizi ambazo zetu za kisufi, nina imani Jamada umetolewa, umepigwa knockout. Yaani 100% umepigwa knockout. Sijui, lakini umepigwa knockout.
Sio sijui. Nenda kamuulize Yusufu Diwani kilimchomnyamazisha lile studio lake lile la uongo lile tulimwambia utalikimbia na akalikimbia kweli. Kitu gani kilichomkimbiza? Mbona aongei tena? Kamuulize kaka yako huyo. Wewe kwani Sheikh Yusuf Diwani mbona siku hizi huzungumzii kabisa mambo hayo? Naona ile mihadhara aliyoifanya kumtukana Sheikh Abdallah Humeidi, Yusuf Diwani alikuwa amemuunga mkono akasitia kwenye chaneli zake. Lakini hizi hata moja hajaweka. Hata moja hizi sauti tunazozirekodi hizi hakuna aliyemsupport hata mmoja. Hata Yusuf Diwani pia ashamuogopa. Haweki kwa sababu anajua nikija nikasema na yeye atapata kistu yake hapa. Ashaogopa. Sasa umebaki wewe ndio kisoi usisikia. Lakini biidhnillah tutakunyoosha. Wewe wasema jamaa da utoke huko huko uje uninyoshe mimi. Mimi nimezaliwa hapa Pongwe, mtu wa Pongwe, si kadha na kadha. Sasa fahari ya miji ina nini bana? Haina chochote. Kwa umezaliwa Pongwe, hata ungekuwa umezaliwa katikati ya Al-Kaaba usingekuwa na thamani kama huna dini wala ufati dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe sema Pongwe bana hapa, wajifakharisha na Pongwe, Pongwe ambayo watu wake wenyewe hawakutaki ila labda wachache ambao uko naye, lakini watu wengi hawakubali, wanakuona ni mpuuzi mmoja uliyekosa dini. Mpaka baadhi ya wanawake huko mitaani wasema, akianza kuzungumza tu huyu. Niliwaambia mwaka jana kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwa anakaa jirani na msikiti pale, alikuwa ni mjamzito. Anasema hivi, huyu bwana akizungumza mpaka anatapika, wallahi simsingizii.
Anasema ana maneno ya kinyana, kejeli na chuki mpaka anatapika. Yaani ni mtu hachungi, kwa sababu ni watu wa kawaida wanasema maneno hayo. Washamuona huyu jamani kituko katika jamii. Mpaka wengine wananiambia huyu jamaa si umnyamazie, maki abwabwaja huyu atusumbua huyu. Wanakuchukia, basi jirekebishe. Lakini yeye anaona kwamba ndio ushindi huo. Wewe endelea. Shauri yako itakuja kupata yale ambayo Allah amewaahidi watu wa dhulma na uadui, usije ukamlaumu mtu. Na kadhalika Ayubu, nataka nimwambie kwamba sisi pointi yetu ya msingi hapa tunajadili kwa nini amemtukana Sheikh Abdallah Humeidi kwa dhulma na uadui, kwa kisingizio eti amemtukana mufti hali ni uongo. Na hayo yeye anayathibitisha kwamba mzozo wetu uko hapo, lakini ashangaa sasa anatoka nje ya point, mara atazungumza hiki, mara hapo markazi, mara hivi, mara huyu, mara Saudia, mara Irani, mara hivi, aleta story. Yani story, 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 aleta story pale, story za uongo, umbea na ujinga na ulete. Sasa yeye athibitisha yeye mwenyewe kuwa mzozo wetu mimi na yeye ni kuwa mufti katwezwa na Sheikh Abdallah Humeidi, lakini ni uongo kama tulivyothibitisha.
Sasa kila sehemu wasema hivi, kila sehemu. Jamaa da twende hivyo, hebu twende kwenye pointi, ndio jambo la msingi. Yaani pointi ni kwamba mufti wetu katwezwa, ndio ninachokitaka mimi tu. Yaani pointi kuu ni mufti wetu katwezwa. Basi. Wewe sasa alikuwa anatakiwa uje uangalie kwamba kwani huyu Ayubu kasimamia wapi? Ndio maana kila saa anasema wewe Abdallah Humeidi umemtukana mufti, umemtukana mufti, umemtukana mufti.
Maneno ya uongo hayo. Tuthibitishie ni wapi Sheikh Abdallah kamtaja mufti au kamkusudia mufti katika radi yake. Sheikh Abdallah Humeidi, mimi naombeni kwenye YouTube, kwa nitaiangalia hapa imeandikwaje, nendeni mkafungue, nendeni mkaandike hivi: raddi usiku wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadr. Hebu andikeni hivyo, alafu mtaona ule muhadhara wa Sheikh Abdallah Humeidi. Tunafahamiana? Usikilizeni mwanzo mpaka mwisho. Je, kamuashiria mufti hata kwa ishara? Yeye alikuwa anamjibu bwana mmoja sharifu mmoja mwenye vituko huko. Tena akasema hivi, huyu bwana ana vituko sana. Kuna mwaka shai kusema hivi, ukitaka kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam usipate tabu, wewe zuru kaburi la sharifu, hapo utakuwa ushazuru kaburi la nani? La Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamiana? Akawa anataja vituko vyake ambavyo anavyo huyu anajiita sharifu. Sasa ndiye alikuwa akimjibu huyo, sio mufti. Na nikamwambia, ndio nikamwambia hata mufti ajua hivyo kwamba Sheikh Abdallah Humeidi hakumkusudia yeye, kwa sababu huyo mufti pia usije ukadhani hamjui Sheikh Abdallah Humeidi na hajui kwamba wewe wamsingizia. Sasa Bwana Ayub, nukta yetu ya mzozo ni hiyo, kama ulivyosema wewe, kwa nini unamsingizia Sheikh Abdallah kwamba kamtukana mufti kwa uongo? Watu maelezo kibao ya uongo ya kutaka kuaminisha watu wapongwe na watu wanaokusikiliza kwamba eti Sheikh Abdallah kamtukana mufti. Uongo, acha uongo. Oh bana, watu wa mitandaoni huko unajua walivyofanya khiana wakamweka mufti. Sasa siku moja ushajua watu wa mitandaoni, basi tabarra na hili. Yani mimi ningekuwa yeye nishakurupuka tayari, mfano Allah niepushe, ningekuja nikasema hivi, jamani, kwanza naomba Allah nisamehe, pamoja kwamba ni udhalili kutaraja, lakini ndio fadhila mbele za Allah, na Allah atakutakasa baadaye ukiwa umekusudia dini. Sababu yatokea mtu akateleza akazungumza maneno mabaya, pengine mhemko fulani ukamsukuma maneno ya dhulma, kumbe si sawa, akaja kubainikiwa kwamba kweli kweli ni hivi, basi kuwa mkweli. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Alafu watu walio edit nimekuja kufuatilia, kumbe wala si masalafi, ni mahizbi. Mahizbi ndio wamefanya kazi hii. Kuna kijana mmoja mwenye channel gani sijui huko ndiye alikuwa akiedit haya, sababu hata nilivyozungumza juzi hapa juzi akaja kuedit mambo mengine. Ikhwa, baadhi ya ikhwa kana muuliza maswali, wewe una lengo gani la kufanya hivi kadha wa kadha? Nikani kijana hajitambui, yuko mtandaoni huko, nimesahau channel yake, ndio sana alikuwa akifanya hivyo, sababu nani sijui, kijana mmoja hivi. Kwa hiyo wala si masalafi waliofanya hivi, kama nilivyokuwa nimesema mara ya kwanza, ni vijana wa kihizbi wameamua kuweka hizo sauti. Si sawa wala si uadilifu. Mitandao ya kijamii inatakiwa itumike kwa kheri na si kuwachafua watu na kuwadhalilisha. Tunafahamiana? Kwa hiyo mimi nukta yangu ya msingi ni kwamba wewe lete ushahidi, acha maelezo mengi ya uongo. Lete ushahidi ni wapi Sheikh Abdallah Humeidi kamtukana mufti. Oh, lakini maneno si yameathiri.
Kwani yeye angejua kwamba mtu kama mufti anaweza kuja kuzungumza maneno kama hayo asingeyasema? Wewe una akili kweli wewe? Yaani ajiropokea kwa sababu ashafeli, atafuta njia ya kushika. Yani kama mtu ambaye mfamaji yule haachi kutapatapa, akiona mwani ashika, akiona kopo la maji ile ashika, aona kwamba nitaokoka. Ndio bwana wewe anavyotapatapa na maiki yake ile, atafuta ushindi kupitia matusi, kejeli, ufedhuli na uongo. Wallahi huwezi kufaulu. Na ndio maana bango letu mara yetu tumemwandikia wailul likulli afakin athim, ole wake, adhabu kali ni kwa kila mzushi mno mwenye madhambi mno. Mzushi mkubwa wewe unayesingizia watu maneno ya uongo. Sasa na mimi nakwambia rudi katika nukta ya mzozo. Kwa nini umemzulia Sheikh Abdallah? Na anapopenda kulalamika sasa, alalamika huyo, waweza ukamhurumia. Mara nyingine azungumza mpaka umhurumia kwamba si nimwache huyu, maka analalamika bwana Jamada, twende hivyo bana, kadha na kadha, hivi na hivi, kana kama tia huruma vile, lakini akitoka hapo matusi, basi ujihurumie, maka aumia kwa hivyo maneno yanamuuma haya, kwa sababu maneno yetu yanatoka kwenye haki, na sisi tukizungumza tunakusudia dini, na mimi naamini kwamba maneno yetu Allah anayatia baraka, alhamdulillah, kwa sababu watu mpaka watu wa kawaida wanatuelewa. Lakini wakizungumza watukana tu, wazungumza maneno ya kashfa, uongo, na watu wajua kama huyu ni muongo huyu. Allahumma labda watu wenye chuki mfano wako, lakini watu wa kawaida wanaelewa kwamba huyu amekusudia chuki, kama alivyodai kwamba amezaliwa kwa ajili ya masalafi wa hovyo hovyo, kama anavyodai kwa uongo, uadui na dhulma. Sasa sisi hatukuhurumia bana, tutakutandika wewe mpaka ukome, uache kupiga kelele hizo unazopiga kila siku, au urudi katika mada zako za kufundisha. Kwani huwezi kufundisha watu udhu, swala na nini ukapata khairi hizo mpaka uje utukane? Maka bwana huyu ashakuwa kama mashia kwa sahaba. Mashia hawezi kusimamisha dini yao mpaka watukane maswahaba. Ayubu hawezi kusimamisha dini yake mpaka watukane masalafi, hawezi. Bali yeye anathubutu kusema hawa mashia hawa ni bora kuliko hawa masalafi. Maneno kama haya na watu wake waliomtangulia, watu wenye mrengo kama wake na wenye chuki kama yeye, wanazungumza mtandaoni. Hivi kweli mtu mwenye akili timamu zinazofanya kazi anaweza akasema mashia ni bora kuliko masalafi? Shia alladhina yasubbuna Aba Bakrin wa Umar wa Uthman, wanawatukana makhalifa hawa waongofu na kuwalaani, unaweza kusema kwamba ni bora kuliko hao? Wameivunja dini kabisa, wanafanya vitu vya ajabu vya kufuru. Soma vitabu vyao, unakuja kufanisha na masalafi. Una akili wewe? Inawezekana mtu mwenye akili akafanya hivyo? Chuki imempeleka pabaya huyu kijana. Chuki, ana chuki na tukota kwenye kifua chake. Afa kutoka hapo, wallahi billahi nampenda mimi jamaa lillahi rabbil alamin. Uongo. Kama ungekuwa nipenda, alafu asiwa analalamikia kama simsalimii. Yeye mwenyewe asalimii. Mimi Ayubu hajawahi kunisalimia. Na mimi simsalimii lillahi. Yani nimemfanyia muqata'a lillahi. Hata tukipishana hapa na hapa na yeye ajua. Ndio maana kila siku analalamika. Hata juzi hapa analalamika. Amelalamika kwamba nimemkuta pale, kuna sehemu nilimkuta anakula. Si ilikuwa ni msiba si nini. Mimi nilipita mara ya kwanza nikamkuta mzee. Hemu nataka niwaambieni kitu kimoja. Mimi tokea nimekuja hapa Pongwe, nimekuja 2010 mpaka leo. Ulizia kama nina tuhuma yoyote ya kuhusu watu wa Pongwe hapa kwamba nimefanyia makosa ya adabu labda watu wazima au nimefanya, hatuzungumzia kwa kujitakasa, lakini waulize watu wa Pongwe kwa ajili ya kuthibitisha kwamba unachokizungumza unanidhulumu. Sasa kwa nini wataka ujenge sura kwamba mimi sikusalimii wewe kana kwamba siwasalimii watu wote? Mimi sikusalimii wewe kama wewe, na mzozo wangu ni mimi na wewe dinan. Lakini watu wengine wasalimia. Huyo mzee unalalamikia mimi nilimsalimia. Mzee anayemsema kwamba mbona nilikuwa nimekaa na mtu hapo singemsalimia hata huyo. Nilimsalimia. Na nilipokuja nilikuwa naongea na simu, lakini nilipomuona yeye pia sikusalimia, sikumsalimia kwa sababu siku moja kuna simu nilimkuta amesimama na swahiba wake mmoja hivi. Nikasalimia kana akajifakharisha pale, alhamdulillah leo jamaa kanisalimia bana. Jana jamaa kanisalimia. Mimi sikusalimii. Salamu yangu huipati. Kama waliona salamu yangu kila siku, oh anisalimii, na wewe mwenyewe usalimii. Hanisalimii kabisa. Sio mimi tu. Masalafi wote hawasalimii isipokuwa wanaojuana nao kwa namna fulani, lakini wengi anawachukia. Na akizungumza pale anadhihirisha chuki yake. Hawa masalafi wa hovyo hovyo, genge la masalafi wa hovyo hovyo ndio maneno yake haya. Sasa wewe unataka tukusalimie nini sasa? Mbona unataka salamu yetu? Kwa salamu yetu ikikusalimia unapata thamani, sio? Sisi hatukusalimii kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tutafanya haya ibtighaa mardati Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sikutolei salamu mpaka ubadilike. Ukibadilika nitakusalimia. Ukija siku moja ukaniambia bwana, unajua bwana Hassan Jamada Tumezungumza sana kadha na kadha, mimi kuanzia leo nimekoma, sisemi tena wala situkani wala sifanyi hivi. Nitakwambia bana, haina shida, tutaacha kuzungumza hivi na kadhalika, tutakusalimia wewe kama ndugu yetu, kama Muislamu wenzetu. Itabaki khilafu tulizokuwa nazo, ikhtilafu hizi za hapa na pale, lakini haya unayofanya ya tabia chafu hizi, mimi siwezi kukuacha. Ukisema nitasema biidhnillah,